Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa 6 2021, juma la 12 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 12 na aya ya 17 mpaka ya 18. Baada ya mambo hayo, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Abrahamu katika maono: Abrahamu, usiogope, mimi ni ngao yako, tuzo lako litakuwa kubwa. Lakini Abrahamu akasema, Ee Mwenyezi Mungu, utanipa nini hali naendelea kuisha bila mtoto, na mrithi wangu ni Eliezeri wa Damasko? Tazama, hujanijalia mtoto, mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye atakayekuwa mrithi wangu. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu hatakuwa mrithi wako, mwanao halisi ndiye atakayekuwa mrithi wako. Hapo Mwenyezi Mungu akamleta Abrahamu nje na kumwambia, tazama mbinguni, zihesabu nyota, kama kweli utaweza kuzihesabu, hivyo ndivyo wazao wako watakavyokuwa wengi. Abrahamu akamwamini Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akamkubali Abrahamu kuwa mwadilifu. Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu niliyekuleta toka Uri, mji wa Makaldayo, ili nikupe nchi hii uimiliki. Lakini Abrahamu akamwambia, Ee Mwenyezi Mungu, nitajuaje kwamba nitaimiliki nchi hii? Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama wa miaka 3, mwanambuzi jike wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, na ua na kinda la njiwa. Abrahamu akamletea hao wote, akamkata kila mnyama vipande viwili, akavipanga katika safu mbili vikielekeana. Lakini ndege hakuwakata vipande viwili. Na tai walipoijia hiyo mizoga, Abrahamu akawa anawafukuza. Jua lilipokuwa likitua, Abrahamu alishikwa na usingizi mzito, hofu na giza nene vikamfunika. Jua lilipokwisha tua na giza kuingia, tanuru ifukayo moshi na mwenge uwakao moto vikapita katikati ya vile vipande vya nyama. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akafanya agano na Abrahamu akisema, wazao wako nitawapa nchi hii, toka mto Nili wa Misri hadi ule mto mkubwa wa Efrate. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu, agano alilofanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Injili inatoka Mathayo sura ya 7 aya 15 mpaka ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jihadharini na manabii wa uongo, Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo kwa matunda yao mtawatambua. Injili ya Bwana. Mtakatifu Yosefu Cafasso, Padri, tuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.